Kwingineko, familia ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti imetambuliwa katika kaunti ya Meru kwa juhudi zake za kushawishi miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Katika hafla ya kuzindua ukumbi wa Kironya katika shule ya msingi ya Kironya, Kinoti alisifiwa kwa kubadilisha sura ya Meru. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Alipoingia mamlakani mwaka wa 2018 kumrithi Ndegwa Muhoro katika makao makuu ya DCI, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amebadilisha sura ya kaunti ya Meru kwa kushawishi utekelezwaji wa miradi kadha wa kadha, mojawapo ikiwa ukumbi huu wa Kironya unaosimama wima katika shule ya msingi ya Kironya iliyoko eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru.
This is Kinoti's family. Why have I brought them here? I brought them here because all that the president has been able to do in this area, has been able to do it through Kinoti. He has not only built this multipurpose hall for this area through Kinoti, but he has other projects that have been done in this area through Kinoti.
Uzinduzi wa ukumbi huu ukiwapa maafisa wakuu serikalini fursa ya kutambua jasho lake George Kinoti.
We can see electricity like you are seeing there. You can see the roads. You can see the water. You can already see many other projects which we have, through His Excellency the President, we have been coordinating to have these projects so that we can have better quality of life.
And we as Meru people are people who are not thankless, and that is what we have come here to demonstrate. And for that reason, I really would want to say that for us as a Meru people, we feel that Uhuru really has a soft spot for us in his heart.
Magoha ambaye aliongoza maafisa wakuu serikalini katika uzinduzi wa ukumbi wa Kironya akisifia juhudi za rais kupitia kwa George Kinoti kuleta maendeleo kwa wakazi wa Meru. Viongozi hao wakiwarai wenyeji kufanya maamuzi ya busara katika uchaguzi ujao ili kuhakikisha viongozi wanaoteuliwa wanaendeleza maendeleo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.